Mercy, unasema ti ndoa yako inayumba yumba
Aki kweli kuanzia tu jana Gidi.
kuanzia jana.
Ndio.
Nini ilifanyika?
Unajua kuna msichana ako hapa nyumbani kwetu. By the way, mimi tunaishi Reserve. Alafu kuna msichana anakaa kwa mama yetu sasa na anasoma shule hapo, lakini hapo sio kwao. Sasa alikuja akaniomba simu na akaniambia nataka kumpigia babake amtumanishie pesa za kwenda rali. Sasa nikampea simu, lakini mi nilikuwa busy, unajua tu kawaida ya nyumbani. Mi nilikuwa na shughuli kama mama na sikujua anampigia nani. Sasa vile alimpigia simu akanirejeshea simu yangu vizuri, lakini kufika usiku kuna mwenye alipiga simu. Vile alipiga simu mume wangu akakasirika sana, kwa sababu huyo alikuwa ni mwanaume. Sasa mume wangu akakasirika sana, yani alikuwa anataka hata kutoa ugomvi, na nimejaribu kumwelezea lakini hakubali kweli. Nimejaribu kumwelezea hata asubuhi nimemwelezea mpaka nimempea hizo namba, nimemwambia tafadhali mpigie simu, mpaka nikamwambia huyo mtu, wewe umenikosea, mpigie simu mume wangu umwelezee, lakini mume wangu hajakubali mpaka saa hizi. Hata ilifika wakati akasema anataka kuniua, yaani ameongea maneno mengine ya uchungu mpaka hata mi nimehofia, nimeona hii ndoa inaweza vunjika.
Yaani amesema nini kwani?
Amesema hata anaweza niua kwa sababu haamini kuwa huyo mtu mi simjui.
Kwa hivyo anaamini, ama nadhani kwamba huyo alikuwa ni mpenzi wako tuseme. Okay, umejaribu kumweleza lakini hakubali.
Hakubali mpaka hata nimempea hizo namba, mpaka nikamwambia huyo mtu mwenye alipiga, mi nataka uongee na mume wangu umwambie ukweli kwa sababu wewe ndio umepiga simu, lakini hajakubali mpaka sasa.
Mmeoana kwa muda gani?
Tumeona kwa 7 years Gidi.
7 years na bado hakuamini hivyo. Kuna wakati fulani umewahi kuwa na mpango wa kando tuseme, ndio labda ikachangia huyo mume wako kutoamini?
Unajua kwa kweli huyu alikuwa wakati alinioa nikiwa mdogo, nilikuwa na 15 years. Alafu tukapata mtoto na yeye akarudi shule. Alafu kwa hiyo wakati aliniacha nyumbani, mi nilikuwa nikiteswa sana na wazazi wake mpaka nikarudi kwetu. Vile nilirudi kwetu, alafu kweli kusema ukweli, kuna mtu tulishikana na yeye na tukakaa naye for one year, lakini hatukuwa tumeoana, ilikuwa tu ile urafiki.
Wakati ulirudi kwenyu.
Alafu vile yeye alisikia hivyo, vile alimaliza shule akakuja akanitafuta, nikamwomba msamaha na akaniambia yoyote ishe na turudiane. Tukakuja tukakaa vizuri mpaka tumekaa karibu 5 years saizi, lakini hajawahi kukubali kuwa huyo mtu ameniacha.
Bado na huwa anaamini ni kama bado yule jamaa mna uhusiano na yeye. Lakini wewe uliachana na huyo jamaa.
Nilimwacha kabisa mpaka saizi tumezaa mtoto wa pili na yeye tuko tu sawa, lakini yeye hajaniamini kwa sababu anafuata maneno ya watu.
Kwa hivyo sasa ungependa tumpigie simu ili uweze kumomba msamaha ama ulikuwa unataka namna gani mwanadada?
Mimi nilikuwa nataka umpigie simu nimwombe msamaha na nimweleze vile ilikuwa, nisamee, turudiane, tuchunge watoto wetu.
Haya basi, shikilia hapo usikate simu. Tutapigia mume wako simu na nimeona umenipatia namba mbili hizi. Ni namba gani nitumie?
Hiyo namba ya 17 ndio yake, lakini ya 7, ile ya 37 hiyo ni ya huyo mtu mwenye alipiga simu usiku.
Oh, hii ya 37 ya huyo jamaa alipiga simu. Lakini yake ya mume wako ni hii inaisha na 69 eh? Haya, shikilia hapo Bi Mercy, napigia mume wako simu ili muweze kuongea eh? Haya basi, shikilia hapo usikate simu tafadhali. Msikilizaji, umesikia vile nitapata.
Yes, wewe kijana, mbona unanituangia nango saa hizi? Wewe, do you know I can capture you? I can arrest you. Kwanza wewe unanipigia nango, unaitwa wapi, unatoka nani? Hebu.
Halo.
Hey.
Bwana Gideon.
Yes.
Habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost kutoka Radio Jambo.
Yes.
Sijui kama mali huko unapata Radio Jambo mali huko?
Ah, nimetoka kidogo. Yes.
Lakini wewe unasikiza Radio Jambo eh?
Kabisa.
Sasa ndugu yangu Bwana Gideon, Hii ni kitengo cha patanisho, na kuna mwanadada ametutumia ujumbe, anasema kwamba alikukosea kidogo na angependa kukuomba msamaha.
Yes. Yeah. Yeah. Yes.
Na ni mke wako.
Yeah.
Unajua vile alikukosea?
Najua.
Alikukosea kivipi?
Ngoja kidogo nikueleze. Najua shida huyu mke wangu bwana amenisumbua kwa muda.
Amekusumbua kwa muda.
Kwa muda, yeah. Kila siku huwa napata messages, yani wanachat na watu wengi sana. Sasa jana nikapata message kwa simu yake. Wanachat na mtu.
Ana chat na mtu.
Na mtu. Na sio mara ya kwanza mimi kumshuku, imekuwa mara nyingi sana. Yeah.
Kwa hivyo ni mambo ambayo amekuwa akifanya pale, ana chat na watu.
Nakuwa akifanya nao for about now 3 years ago. Yeah.
Lakini yeye anatueleza ati ni msichana fulani kwa boma ndio alitumia simu yake.
Yeah.
Alafu hapo jana huyo jamaa ambaye labda alipigia simu akapiga kwa hii namba ya mke wako jana usiku, na wewe ukashuku kwamba labda huo ni mpenzi wake, kumbe ilikuwa ni alikuwa anapigia yule mwanadada ambaye alitumia simu yake.
Yes. Unajua sio kushuku, nilishuku. Nilipata message yenye alikuwa anaandikia. That's why akapatia huyo jamaa namba zangu, lakini nilali sikumuelewa huyo jamaa vile. Kwa sababu huyo jamaa alinicall after about 10 minutes. Yes.
Yes, endelea.
Alinicall after 10 minutes hivi. Ndio akajaribu kuniambia sijui ni wako na related na huyo msichana mwenye ako kwa boma yetu huyo. Yeah.
Lakini wewe hukuamini hiyo.
Sikuamini vile kwa sababu amekuwa akinisumbua kwa muda.
Oh, kwa sababu amekuwa akifanya hivyo kwa muda.
Yeah.
Okay. Bi Mercy, umesikia yote vile bwanako amesema?
Nimesikia.
Kwa hivyo ni kitu ambacho umekuwa ukifanya.
Hapana, unajua huyu mume wangu haelewi. Sometimes wengine ni mapenzi, unaona.
Okay, hebu muombe msamaha kwa sababu yuko kwa line.
Nasema
Nasema hivi Bi Mercy, ongea na bwana Gideon yuko kwa line tafadhali.
ya Baba Kim.
Yes.
Kale mwaunu huyo si mimi simjui huyo mtu, na si hata nilikupatia namba yake.
Ulinipatia ama ulipatia namba zangu?
Nilikupatia namba yako na nikampatia namba yake, nikamwambia akupigie simu akuelezee vile ilikuwa, kwa sababu mimi simjui. Si nilikwambia alikuwa anapigia Cheptoo, na hata wewe ulikuja ukaamini kwa sababu alikwambia.
Na nauliza, nilikuwa nimekuambia unipatie namba zake ama ni aje?
Hapana, si mimi niliona vile ulireact nikaona umereact mbaya, na mimi vile alinicall nikamwambia Cheptoo ameteremka huko chini, alafu nilikuwa nataka nimwandikie message nimwambie mbona ananicall na mimi simjui.
Na hiyo message yenye ulikuwa unaandika, ulikuwa unaandikia nani?
Si uliona nimeandika mbona unanicall saa hizi na mimi sikujui, mimi ni wife wa mtu. Si nilikuwa nimemwandikia hivi.
Na hiyo hii shida imetokea kwa mara ya kwanza ama imekuwa kwa muda?
Hii shida imetokea kwa mara ya kwanza Baba Kim. Hiyo yote si nilikuwa na hao ni my friends, hata unashikanga simu yangu una.
Na mimi nauliza, unaweza chat na your friend for more than 3 years?
Kwani Baba Kim, friends kuwa na friends ni shida.
Bwana Gidi, unajua hii mrembo bwana, there is a time bwana alitoka kwa nyumba akakuja Nairobi. Unaona? About 4 days. Akaniambia ati alikuwa ameenda kazi Kitengela nini, lakini friend wake mwenye alikuwa naye ndiye alinieleza kuna jamaa alimtumia fare na akaamua kutoka.
Rafiki yake.
Rafiki yake sasa, msichana mwenye alikuwa friend wake ndiye aliniambia, kwa sababu hata kama ni mtu kwenda kazi, unaweza enda kazi after 4 days unasema hiyo kazi imekuwa ngumu, unarudi. Yeah.
Okay, Mercy, hiyo ilitokeaje hiyo mume wako ameeleza?
Unajua mimi nilitumiwa transport na sistangu ako Kitengela saa hizi.
Kwa sababu huyu mamangu tunakaa naye kweli, lakini wazazi wake wananitesa na yeye anajua. Mandugu zake wananitesa na yeye anajua, wananichapa nikiwa na mimba na yeye hakuna kitu anasema. Sasa mimi nikatumiwa transport na sistangu, nikaenda Nairobi Kitengela, nikaenda nikaajiriwa kwa flower. Unajua huyu mamangu ndiye alinipigia simu mpaka akakuja nyumbani kwa mamangu akanitumia fare nirudi.
Kwa hivyo si
Yeye mwenyewe alituma transport akaniambia nirudi, lakini mimi nilikuwa nimeenda kutafuta kazi kwa sababu nilikuwa nimechoka na maisha ya kuzunguka.
Okay, Bi Mercy.
Si kutoka kwa kupenda kwangu, mi nilienda tu kwa sababu nilikuwa nataka kazi, na akakuja mpaka nyumbani. Hata yeye anajua alikuja kuongea na mamangu, mpaka mamangu akamweleza ukweli na akanitumia transport nikarudi.
Bi Mercy, aopo unatuambia ukweli, kwa sababu kile ambacho inaonekana kwa hii uhusiano wenyu ni kwamba mume wako hakuamini, na huenda kuamini kwa sababu ya mambo fulani fulani ambayo imefanyika hapo awali. Sasa sijui ni hakikisho gani ungependa kumpatia mume wako Bwana Gideon kwamba wewe you are truthful and you are honest and you are faithful, ili aweze kuamini, kwa sababu inaonekana kuna mambo fulani fulani umewahi kufanya ambayo inamfanya hata kitu kidogo ikitokea anakushuku.
Kweli Gidi, mi naweza change any, hata nitaweza change saizi na sita chat na anybody. Na hata nilikuwa nimemwambia asubuhi aende aninunulie line mpya anipatie mi nibadilishe laini na nikuwe tu kama kawaida. Lakini shida ya Baba Kim ni moja, Gidi. Yeah, hata hakuna siku ananikubali, hata kila kitu anitimizii mahitaji yangu, alafu kila siku tunajikaza ndio, lakini akipata pesa mandugu zake anawatumia, madada zake, mtoto saizi anafukuzwa fees, hajamalizia mtoto fees, yani ananitesa kweli. Hata huyu mtu ananitesa, ndio inachangia mambo mingi kwa hii ndoa.
Okay, Bwana Gideon, umesikia vile mke wako wanatoa malilio hapo?
Yes. Nimesikia, lakini Bwana Gidi, huyu bibi nimemfungulia kakioske. Mimi niko na kazi na niko nafanya biashara, na huwa per day huwa na make something like 2000 per day. Na hata yeye mwenyewe huwa anaendanga huko na hakuna siku yenye pesa inamkosa. School fees kulingana na mtoto, school fees mtoto hajawahi kufukuzwa.
Kwa hivyo unasema ni kama yuko sawa, umemfungulia biashara anatengeneza 2000 per day, kwa hivyo hafai kukuitisha ama kutaka pesa nyingine tena.
Bwana Gidi, kwa sababu huwezi ambia mtu afanye mahitaji hii na saa zingine anaendanga ako na kazi, ako ni biashara nimemfungulia 2000 na kila siku anapata hiyo pesa, na hakuna ile siku yenye amaye kuniitisha chochote ile nikamnyima. Unaona?
Ni kweli hivyo Bi Mercy?
Mimi nikimwambia ninataka chochote, Baba Kim ananiambia sina pesa, na nikikaa kidogo mamake ama babake ama mtu yote akimwambia anataka, anamtumanishia hizo pesa, anampea.
Lakini Mercy anasema amekufungulia biashara na Mercy anasema amekufungulia biashara na kuna pesa ambayo unapata kwa hii biashara.
Hata
Hii pesa unapeleka wapi?
hii pesa anachukua mwenyewe anarudisha kwa biashara. Hata mi sina pesa saizi, nilikuwa na pesa jana akachukua yote. Hata nikakosa kitu ya kununua viatu, saizi sina viatu, sina chochote kweli.
Oh, kwa
Hata yeye anajua.
hivyo kuna vile anachukua hii pesa tena ingine anarudisha kwa biashara.
Akifanya kazi ikifika jioni anakuja anachukua hiyo pesa, mi nanyamaza, anachukua hiyo pesa, mi nanyamaza hivyo tu. Sasa mi nashindwa ni nini sasa. Nikijaribu kumwambia hata nishuke nywele hataki, nikijaribu kumwambia ninunulie viatu hataki, hata manguo ni shida kwake.
Okay, Bwana Gideon, unapenda huyu mke wako?
Yes. Kumpenda na mpenda, lakini ni ile hali yani kutokumwamini vile.
Ni kuto nini?
Simuamini.
Oh, umwamini.
Simuamini.
Okay, kwa vile leo ameleta patanisho hapa Radio Jambo. Unajua mamilioni ya Wakenya wanasikiza, milioni 8, zaidi ya milioni 8 wanasikiza sasa hivi.
Yeah.
Na amekiri kwamba ndiyo kumekuwa na tatizo katika ndoa yenu, lakini yuko tayari kubadilisha mambo ambayo amekuwa akifanya ambayo labda inamfanya usimuamini.
Yes. Yes. Yeah.
Labda kwa vile amekiri hayo, tungependa kumwambia kusema nini Bwana Gideon?
Unaona kama singekuwa nampenda kwa hiyo harakati hii karibu miaka 4 hivi tumekuwa tukikosana kwa sababu ya hiyo maneno, angekuwa ameshatoka hapa kwangu, lakini ni ile hali nampenda, Kama yeye ni mtu wa kubadilika, kwa sababu unajua saa hii karibu mimi nifike kikomo sasa kwake.
Mm. Mhm.
Lakini kama ni mtu mwenye anasikia maneno, kwa sababu unajua mtu huwezi kuamini mtu ule mwenye ukiona shida imetokea ukimuuliza anakataa.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Lakini kama anaweza change haina shida.
Kama anaweza change hamna shida.
Yes.
Wow, pongezi sana. Bi Mercy, umesikia vile mume wako amesema?
Nimesikia.
Kwa hivyo ungependa kusema nini? Na inaonekana amekusamehe.
Mi ningependa kumwambia mi nampenda na hata anajua, lakini shida yenye inatokeanga hapa nyumbani kulingana na wazazi wake na mandugu zake ndio inachangia mambo mengi, kwa sababu yeye anisaidii na aniambii chochote. Imagine mi naweza kuwa na ananyamaza.
Okay. Kwa hivyo Bwana Gideon, hapo kwa kumsaidia wewe pia utajirekebisha, uanze kumsaidia.
Yes. Yes. Sasa nitajirekebisha, lakini najua tena Bwana Gidi, unajua wazazi wako ni wazazi.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Na leo siwezi toka na niende kando pale kwa sababu niko na kwangu.
Mhm.
Wazazi wako tena wanahitaji majukumu kutoka kwangu.
Mm.
Na hiyo ndio mimi naona hapo ni vigumu sana kwa bibi yangu kuelewa. Hata nikitoa hata shilingi 500 nipatiane nyumbani, inakuwa ni kila saa ni kugombana.
Mm. Lakini ni kuna vile unaweza balance ili isionekane kwamba unashughulikia wazazi wako sana kushinda familia yako.
Unajua nini?
Ndio hivyo sasa
Mimi
Mm.
Bwana Gidi, hakuna kitu yenye huyu mwanadada anakosa kwangu, unaona?
Mm. Mm.
Na hakuna siku yenye anasema watu hapa wanalala njaa.
Mhm.
Kwa sababu kama ni kila siku yeye anaenda soko, hata jana alitoka soko.
Mhm.
Pesa yenye alitumia kwenda soko alitoa wapi basi kama mimi simpatii?
Okay. Kwa vile muda umeenda sana, ningependa tumalizie malizie patanisho, na mimi nafurahi kwamba mmeweza kusameana.
Yes.
Kwa mengine zaidi ningependa mkae chini muweze kuzungumza, na kile ambacho ningekuomba Bwana Gideon, ni tafadhali, huyu ni mke wako, mama wa watoto wako,
Yes. Yes. Yeah. Yes.
tafadhali mshughulikie vile inawezekana. Tafadhali aache kutoa malilio vile anatoa malilio.
Sawa.
Na yeye pia Bi Mercy, ningekuomba tafadhali, huyu ni mume wako, hakikisha kwamba umpatie heshima yake. Kama ni mambo ya mazungumzo na watu wengine, tafadhali punguza, na kama ni lazima mueleze ili aweze kujua unaongea na nani na ni kwa nini na mambo kama hayo. Kwa hivyo ni muhimu sana kuwa na huo wazi katika ndoa yenu, eh?
sawa.
Lakini nafurahi sana.
Yes, Bwana Gidi.
Yes, Bwana Gideon.
Kitu kingine ya mwisho chenye ningemuomba arekebishe, unaona?
Uh-huh. Mm.
Najua huyu mwanamke ni mtu wa kugombana. Najua mimi sipendi mtu mwenye ananigombanisha.
Mm.
Hiyo jambo tena ajaribu kurekebisha hapo hivi, kwa sababu mimi sioni shida yoyote. Mimi niko na shida ati namdharau nini, kumpenda nampenda, lakini najua saa zingine hata mtu kugombanisha, hata huwezi tamani hata kukaa nyumbani.
Mm. Hiyo ni kweli. Mwanamume hakuna mwanamume ambaye anaweza furahia kugombanishwa na mke.
Yes.
Hiyo
Unajua shida, mi naweza mwambia mtoto ni mgonjwa kama saizi, ananiambia nitafute pesa nimpeleke. Akinipea pesa ananiambia nikuje nimlipe. Sasa mi nashindwa watoto ni wanani saizi, hata mtoto ni mgonjwa, lakini ashughulike, anajinyamazia tu.
okay, hayo yote amesema atarekebisha. Bwana Gideon, utarekebisha hayo.
Hiyo shida yote hiyo nitarekebisha kuanzia saa hizi hivi.
Mm. Kuanzia saa hizi, in fact peleka mtoto hospitali sasa hivi Bwana Gideon, eh?
Yes.
Okay. Kwa mengi zaidi labda msikize wanajambo wakitoa sauti yao waweze kuwapatia ushauri, eh?
Sawa.
Asanteni sana na muwe na siku njema.
Hakuna Mungu kama